Mamlaka toka mji mkuu wa Monrovia zimesema bado zinaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha mlipuko huo. Kwa upande wake, Rais Joseph Boakai ambaye ametembelea eneo la tukio na kuagiza kufanyika kwa uchunguzi wa haraka juu ya mlipuko huo na kuongeza kuwa ni uharibifu mbaya kuwahi kutokea katika taifa hilo. Hata hivyo, maandamano ya raia wa Liberia yameripotiwa kuhusisha malalamiko dhidi ya serikali ya Boakai, ikiwemo mizozo ya kiuchumi, ukosefu wa ajira na madai ya vitendo vya rushwa nchini humo, huku wakitaka kujiuzulu kwa spika wa bunge na rais wake. Duru zinaeleza kuwa ni tukio la pili ndani ya wiki moja kutikisa taifa hilo ambalo linasuasua kiuchumi. Nalo jeshi la polisi nchini humo limesema limefanikiwa kukamata baadhi ya watu waliokuwa katika eneo hilo pindi moto ulipozuka wakati wa maandamano yakishika kasi. Naye rais mstaafu wa taifa hilo George Weah alitoa taarifa akilaani kitendo hicho akisema ni cha kigaidi na hakikubaliki, akisisitiza kuwa serikali itafanya kila liwezekanalo ili kuhakikisha usalama wa raia na kuwajibisha waliohusika. Kufuatia hali hiyo, sheria ya Liberia inasema kuwa spika anaweza kuondolewa licha ya sheria hii kutoungwa mkono na spika kuwepo madarakani haijaweza kupitisha bajeti ya mwaka.